Clatous, tumebakisha michezo miwili kabla ya msimu kumalizika. Kiujumla msimu ulikuwaje kwako kwenye michuano yote ambayo tumekuwepo? Ligi Kuu Tanzania Bara, Mapinduzi Cup, Azam Sports Federation Cup pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika.
Asante sana. Cha kwanza tumshukuru Mungu tupo sehemu hii hapa leo. Kwenye msimu kuna mambo mengi yametokea. Haijakuwa msimu na all level vile. Kumekuwa sometimes tuko chini, sometimes tunapambana, sometimes tupo juu. Tuseme Ngao ya Jamii imekuwa mechi ya kwanza, tumepoteza. Toka pale tumeanza ligi, tumeanza vizuri. Baada ya hapo tumepata draw na imekuwa KMC. Toka pale tena tumeanza kupambania nafasi zetu vile. Kwangu mimi msimu umekuwa fair, kila mtu ameonyesha nini tumekuwa tunatafuta, lakini baada ya hapo Mungu ndio anaamua. Nimesema sometimes tumekuwa chini kwa sababu na mechi zingine tumekuwa tunataka tushinde tu ili tuwe nafasi nzuri, lakini zile mechi labda tumetoka draw, labda tumepoteza. Team rotation kwetu imetufanya tuwe na msimu mbaya sana au niseme mgumu, kwa sababu kila muda tukifanya team rotation tunaonekana kama tumezidiwa kidogo, lakini sio hivyo, ni muda tu na mambo madogo madogo. Kingine mimi kwangu naamini tuanzie kwa upande wa viongozi, washaona labda matokeo ya msimu huyu na washaona labda ma mistake yenye wameshafanya. Tena tuje kwetu wachezaji, na sisi kama wachezaji lazima tufanye evaluation kila mmoja, tuone nini nime contribute kwenye timu na ni nini sija contribute vizuri kwenye msimu huu. Kwa hiyo wote ni watu wazima, tunatakiwa tuangalie vile vitu vibaya tumefanya, tujirekebishe, na vile vitu tumefanya vizuri tuendelee msimu unaokuja. Lakini all in all imekuwa season yenye 50-50. Tumebadilisha makocha, tumebadilisha wachezaji, mifumo na nini. Lakini all in all tunatakiwa tumshukuru Mungu, tupo nafasi nzuri, sio mbaya sana, na bado tusha qualify kwenda kucheza Champions League. Kwa hiyo tunatakiwa tu tujipange, tujifunze, tuje vizuri msimu unaokuja.
Sawa, msimu unakaribia kwenda ukingoni. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameteuliwa kuwania tuzo ya kiungo bora wa msimu. Kwa upande wako hili nalo likoje na comment yako ni ipi kuhusiana na tuzo hiyo ambayo inaenda kuwaniwa? Na bahati nzuri pia uko na mchezaji mwingine wa Simba.
Mimi kwangu ni kumshukuru Mungu tu ndio muhimu sana. Kuwa kuteuliwa sio jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana ni kuona kwamba kuna sehemu umefanya vizuri na watu wana appreciate. Toka hapo muhimu sana ni appreciation kutoka kwenye club yangu, kwenye wachezaji wenzangu, kama wana appreciate mimi hapo nitashukuru sana. Na nimeona pale kiungo bora tupo watatu kama sijakosea kutoka Simba. Mimi, Saido na Mzamiru. Ni msimu umekuwa mzuri sana kwenye sisi wote watatu, na yoyote atakayoichukua mimi nitakuwa na furaha sana, kwa sababu kwa ukweli wote tumefanya vizuri na kuna sehemu tumefanya vizuri kwamba watu wameshaona na wana appreciate.
Kwa hiyo kwangu kweli kuna wengine wachezaji wamefanya vizuri, lakini naona kama kwangu ikiwa mchezaji kutoka Simba achukue ile nafasi au ile tuzo itakuwa nzuri sana. Na wish wote wa wachezaji wapo pale all the best. Fresh.
Kwa uchache, dakika chache, waambie kitu mashabiki wa Simba.
Mashabiki. Cha kwanza ni kuwashukuru. Kama nilivyosema, kumekuwa muda mwingine tumekuwa chini, lakini msimu huu mashabiki wamekuwa na sisi. Kumekuwa sometimes wana criticize, wanalalamika. Ndio maisha, kama hawajapenda lazima waongee. Kwangu mimi niseme tu tuna appreciate mchango wao kwenye maisha yetu, kwenye timu, na msimu huu tumeteleza. Na hisi hajawapa ile furaha yenye kwenye 100% niseme. We have not given them what they deserve this season 100%. But all in all, they have been with us. They have been so supportive, so encouraging. Most of the time I receive messages in my DM congratulating me, criticizing me, and appreciating me. So that is life. Life has to be balanced. There is no way we can be here one year, people are just appreciating you. People are just expecting good from you. Me also, I don't just appreciate or expect everything to be good from their side. All in all, we are human beings and we are here as Simba people. We want to fight for a greater cause, for all of us to be happy. So we thank you so much for their support. We thank you so much for their motivation and their love. I can't promise more, but just appreciate and hope that even next season we start together, tuoneshe watu kwamba tupo pamoja, tupambane kwa pamoja, and we'll be good. Hopefully next season should be different from this season, inshallah.